Mchezo kati ya Simba na Singida Fountain Gate umemalizika na hatimaye umeamuliwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, na hapa tupo na mwalimu Suleiman Matola atatueleza mchezo kwa namna ambavyo ulivyokuwa. Kocha Matola, dakika 90, sare ya 1-1 ya goli 1-1 na amepata ushindi kwa njia ya matuta. Mchezo ulikuwaje kwa dakika 90 na hatimaye umekwenda kuamuliwa kwa matuta? Karibu sana.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Kiukweli toka mwanzo nilisema mechi ya Singida haitakuwa rahisi. Mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa kweli. Singida wana timu nzuri. Tuliweza kufanya makosa kipindi cha kwanza tukawazaidia goli. Waliweza kulinda goli lao kipindi cha pili. Niwapongeze wachezaji wetu kwamba walikuja vizuri na walikuja kwa nguvu kuweza kutafuta goli na tumeweza kupata goli dakika ya mwisho na hatimaye matuta amekwenda kuamua nani kwenda finali. Yote kwa yote ni washukuru na niwapongeze wachezaji kwa kile walichokifanya katika game ya leo.
Asante kocha Matola. Wanahabari, karibuni kwa maswali. Karibu sana Matola.
Coach, umeridhishwa na uchezaji wenu kwa siku ya leo na vipi, kwa sababu ilionekana kabisa Singida waliwakamata mpaka dakika za mwisho?
Sorry, unasema?
Singida ilionekana wamewakamata mpaka dakika za mwisho. Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji wenu kwa siku ya leo?
Ya, mimi nafikiri Singida dakika 15 25 ndo walicheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili chote walibaki nyuma. Kwa hiyo ukisema kwamba walicheza vipindi vyote viwili itakuwa sio. Kipindi cha pili walirudi nyuma kuja kulinda goli lao na sisi tukaweza kuforce, tukatumia mwanya wao kuweza kurudi nyuma na tukaweza kusawazisha goli, na yote kwa yote tumeweza kuwa mabingwa kwa ajili ya mikwaju ya penalty.
Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji wenu?
Ya, mimi tunaenda vizuri kwa sababu sio mechi rahisi. Singida sio timu mbovu. Mimi nimeridhishwa na uwezo wa wachezaji na performance ya game ya leo.
Swali jingine, karibu nyuma.
Mimi nafikiri finali bado, ndio kwanza tunamaliza mechi ya leo, tuna siku mbili kwa kuweza kujiandaa mechi ya Mlandege. Tutakuja hapa tutaiongelea maandalizi yakoje muda utakapofika.
Swali jingine.
Mwalimu, wakati mpira unaanza, timu yako ilikuwa imeanza kwa tempo ya chini sana na ilikuwa inaonyesha kama haihitaji hivi kupata matokeo ya mapema. Mpango kazi ulikuwa ni upi?
Ya, ni kweli mwanzoni kabisa timu kama wanavyosema tuli relax na ndio maana tuliwapa zawadi ya goli ambalo pasi iliona Kennedy Juma, lakini baada ya kuweza kunani goli tuliweza kuamka na kuweza kutafuta matokeo hasa kipindi cha pili na hatimaye kuweza kusonga mbele.
Tutegemee kumuona Kenneth Juma.
Kennedy Juma mchezaji wa Simba, kwa nini usitegemee kumuona? Kwa hiyo atakuwepo kwenye.
Swali jingine. Asante kama.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.